Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya MBOSSO Khan. Bwana kitu ambacho MBOSSO amekifanya bwana, sidhani kama ulikuwa unakiexpect, na ni mtu ambaye MBOSSO tunafahamu kwamba ni msanii ambaye hayupo sana katika controversy. Yaani huyu jamaa yeye ni msanii mmoja kati ya wale wasanii ambao wako WCB, lakini wanafanya kazi zao tu za mziki na kipaji chake ndio kinachombeba. Ukiachana na Lavalava kwamba watu wana complain Lavalava kwamba asikiki kabisa, lakini ni tofauti kabisa na MBOSSO ambaye hapendi makiki, lakini still bado anafanya vizuri. Yani akiamua kufanya show, show inajaa na ana mashabiki wengi sana. Yupo katika listi za wasanii ambao wanafanya vizuri katika mambo ya numbers, hapo kwenye manamba nini, kwenye ma countdown list MBOSSO bado yuko vizuri. Lakini pia vile vile MBOSSO bwana amekuwa na fan base kubwa sana bwana, na ngoma zake zinaenda, akitoa ngoma zinaenda. So huyo ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wa kipekee sana pale WCB. Sasa MBOSSO bwana amefanya interview hivi karibuni wakati ana promote projects zake, na moja kati ya maswali ambayo MBOSSO ameulizwa bwana ni kuhusiana na HARMONIZE. Tunafahamu kwamba MBOSSO alikuwepo pale WCB kipindi HARMONIZE bado yupo, kwa sababu ukizingatia WCB bwana wana utaratibu kwamba ukiwa wakitaka kusaini uwe msanii wa lebo yao ni kwamba unaweza ukasota pale hata miaka 6. Umeona eh? Unaweza ukasota hata miaka 4 au 6 ukawa tu upo background huko, hakuna mtu ambaye anajua kwamba wewe ni WCB, hakuna mtu anajua kwamba wewe unafanya nini, na wengine wamekata mpaka tamaa wakaamua kujitoa kina Stone. Lakini kwa upande wa MBOSSO bwana ni kwamba MBOSSO yeye mambo kidogo yalikuwa ni tofauti. Bwana, na alikuwepo pale WCB kwa muda mrefu sana, kipindi hata HARMONIZE bado yuko pale, alikuwa bado ndo anajifua bwana, kabla hajasainiwa na kutambulishwa kwa Watanzania kama msanii wa WCB. Sasa MBOSSO yeye akaulizwa, je, kipindi ambapo wewe ulivyokuwepo bado pale WCB, kipindi ambapo HARMONIZE bado yuko WCB, wewe bado hujatambulishwa, mlikuwa na ukaribu, mlikuwa ni washikaji au mlikuwaje? Sasa MBOSSO bwana amemkana, MBOSSO amemkana waziwazi HARMONIZE. Amesema kwamba kipindi ambapo yeye bado alikuwa bado hajatambulishwa, alikuwepo pale pale WCB anafanya mazoezi tu ya kuimba na kujinoa na vitu vingine kama hivyo. Kipindi bado HARMONIZE yuko pale hawakuwa washikaji kabisa, na akisema kwamba ni washikaji utakuwa ni unafiki, na yeye MBOSSO hataki kuonekana mnafiki, anasema ukweli kwamba yeye na HARMONIZE hawakuwa na ukaribu, hawakuwa washikaji, hawakuwa wakifahamiana kiundani hivyo. Amezungumza hayo MBOSSO katika moja kati ya interview ambazo amezifanya hivi karibuni tu wakati ana promote kazi zake.
Harmonize. Yeah. Mimi sijawahi kuwa mwanangu HARMONIZE.
Hayo ni maneno ambayo amesikika MBOSSO akiwa anasema na amejazia mambo mengi sana, lakini mtangazaji alikuwa anamuuliza zaidi kuhusiana na HARMONIZE kiasi kwamba MBOSSO hakupendezwa na maswali hayo mpaka akamuuliza pale mtangazaji kwamba bwana, huyu jamani, huyu HARMONIZE ni rafiki yako, labda amekutuma uje kuniuliza haya maswali au inakuwaje? Yani MBOSSO hakupendezwa na the way alivyokuwa anaulizwa sana kuhusiana na HARMONIZE, kitu ambacho kwake yeye aliona kama vile hakikuwa na tija at that time. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa ni kwamba MBOSSO bwana amemkataa HARMONIZE. Sasa hii pia imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend mitandaoni, na hapa ameandika kwamba bwana kutoka kwa King Khan MBOSSO amefunguka kuwa hakuwahi kuwa na ukaribu ama ushikaji na mwanamuziki HARMONIZE hata kipindi ambacho HARMONIZE alikuwa yuko chini ya record label ya WCB Wasafi. MBOSSO ameeleza hayo kipindi akifanyiwa mahojiano katika moja kati ya media hapa Tanzania. Lakini pia vile vile kuna page nyingine nao pia wakaposti kuhusiana na story hiyo hiyo, alafu wakaelezea hapa chini katika caption. Waliandika kwanza, MBOSSO akataa kuwahi kuwa na ukaribu na HARMONIZE, hajawahi kuwa mwanangu, na akaelezea hapa chini pia the same thing. Sasa hii bwana imeleta maneno mengi. Hii bwana imeleta maneno mengi na watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini MBOSSO amemkataa HARMONIZE na kwa nini kipindi ambapo MBOSSO bado yuko pale WCB na HARMONIZE yuko pale enzi hizo, japokuwa MBOSSO alikuwa bado hajaanza kutambulishwa kwamba huyu ni msanii pia wa WCB, hawakuwa na ukaribu. Sababu ilikuwa ni nini? So maoni hapa yamekuwa ni mengi sana, watu wamekuja kuweka hapa maoni yao, yani comment zimekuwa ni nyingi. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Sunche underscore anasema kwamba bwana hata featuring hawana, ni kweli kabisa ukaribu haukuwepo. Yani anasema kwamba inavyoonekana ni kweli kabisa kwamba MBOSSO na HARMONIZE hawakuwa na ukaribu kwa sababu mpaka leo hii hakuna kolabo ambayo ameshawahi kufanya. Akaeleza, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Mido Brown anasema kwamba bwana, ukweli kabisa Unamwacha mtu huru. Amesema ukweli. Kuna mtu amesema bwana MBOSSO anataka kupotea. Kuna mtu hapa anasema kwamba huu ni ukweli mtupu, hawajawahi kuwa washikaji. Kuna jamaa anasema kwamba bwana, sijui kama ni kweli anayoyasema, sio kweli, hata salamu pia alikuwepo. Okay, kuna mtu anasema bwana MBOSSO mbona anakuwa kama mnafiki? Kwa jamaa anasema ina maana wakati HARMONIZE yupo Wasafi walikuwa waongei. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana asante sana, lakini huyu jamaa ameongea ukweli, tuzungumzie ni mambo mengine tu ya mziki. Yuzo Mario anasema bwana, hivi siku hizi hawawezi kufanya mahojiano bila kumtaja HARMONIZE? Huyu jamaa ameuliza hivyo. Chilambo Junior anasema kwamba bwana yeye kiukweli itamsaidia nini sana, itamsaidia nini hata kumuongelea mtu hawajui, mtu hajawahi kumtaja hata mara moja, au ndio mnatafuta content? Wajamaa, kuna bidada hapa anaitwa Swaumu Yumamba anasema kwamba naona mmeshakuwa tayari, mmeshaanza kulewa sifa, mnamtafuta tembo. Kwa mtu mwingine anasema bwana sasa kuna mtu kamwambia kama wanamtaka na pua lake. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana hata ingekuwa mimi ningekataa kuwa ukaribu na mtu huyo wa hovyo kama HARMONIZE sikuwa nao. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana MBOSSO pale Wasafi hata Rayvanny alikuwa na plan B kwa MBOSSO wenu, ndio maana HARMONIZE alivyoondoka bosi kichwa kikamuuma. So okay. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana sasa HARMONIZE yeye anashindwa nini? Anaona pua kama kikombe. Kwa mtu mwingine anasema bwana promote wimbo wewe, acha kumzungumzia HARMONIZE katika vyombo vya habari. Kwa mtu mwingine huyu hapa anaitwa Kiboko Yao anasema kwamba huyu Kiboko Yao anasema kwamba ndo maana unamnyanyasa kimziki. Robi Platinumz anasema bwana kabisa kabisa haina uongo hiyo. Huyu naye ni Robi Platinumz, mmoja kati ya watu ambao wako karibu pia na timu nzima pale ya WCB. Amesema kwamba ni kweli kabisa, yani amekuja kutilia mkazo hilo, amedai kwamba ni kweli kabisa, ni ukweli vitu ambavyo MBOSSO amevisema kwamba hakuwa na ukaribu na HARMONIZE kivyo vyote vile. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na tukizungumzia issue ya comment bwana, hapa comment bado ziko nyingi sana. Yani watu wamekuja kuzungumza sana. Kuna wengine hawajapendezwa na kitendo cha MBOSSO kumkataa HARMONIZE. Kuna wengine wamesema kwamba MBOSSO ameongea ukweli wala hajakosea, hajazungumza chochote kile kibaya, amezungumza ukweli kama ulivyo. Kama kweli hakuwa na ushikaji naye au hawakuwa karibu, basi hakukuwa na sababu ya yeye kuanza kusema uongo kwamba walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa washikaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.